Mtazamaji wangu, karibu kwa meza yetu ya NTV Adhuhuri. Mimi ni Lois Wangoi. Majaji watatu wa Mahakama Kuu wamesema kwamba kesi zote zilizowasilishwa mahakamani kuhusu kuondolewa kwa Gachagua zitaorodheshwa katika makundi mawili. Majaji hao hata hivyo watarejea mahakamani mwendo wa saa 8:30 kutoa uamuzi wa maombi kadhaa yaliyotolewa na upande wa Gachagua. Tunaungana moja kwa moja ama tutaungana baadaye na David Muthoka kutoka maeneo hayo, lakini kwa sasa hebu tuweze kusikiliza ni yapi ambayo yalijiri katika Mahakama Kuu ya Milimani muda mchache uliopita.
Having considered the nature of the petitions before us and with a view of conducting those proceedings in an orderly manner, we hereby issue the following further directions. 1. All the petitions shall forthwith be dealt with as those in cohort 1 or cohort 2, respectively. 2. Court shall, pursuant to Rule 17 of the Constitution of Kenya, Protection of Rights and Fundamental Freedoms, Practice and Procedures Rules 2013, on its own motion, consolidate any other petition referred to this bench either into any refer to this bench into any of the two cohorts. As directed on 23rd of October 2023, any application in either of the cohorts seeking the recusal of the judges in this bench shall be heard today at 2:30 p.m. Those directions can be accessed in this court's electronic platform. Yani these directions can be accessed in this court's electronic platform in the respective lead files. This court shall give further appropriate directions in the respective cohorts' lead files as and when necessary.